Kwa majina naitwa Masaka Masaka, natokea Tanga, mtaa Mwakizaro. Mimi kama mwananchi ninachokifanya inabidi nichague kiongozi bora kwa ajili ya manufaa yetu ili atuongoze vizuri. Kukomesha rushwa inabidi kwanza mimi kama mimi nikatae rushwa. Alafu pili, inabidi mamlaka zinazohusika na yani TAKUKURU wapite na humo mtaani watuelimishe kwamba rushwa ni hatari, maana kama hawatatuelimisha tatizo la rushwa litaendelea kuwepo. Kwa hiyo TAKUKURU huko mtaani pia wapite.
Kwa jina naitwa Naftali Samuel William. Kwa jina maarufu naitwa Skudu Makudubela. Waziri wa la. Kwa kuhusu swala la uchaguzi natakiwa tuwe makini kwa sababu unapojiandikisha sehemu moja hairuhusiwi yani kujiandikisha tena sehemu nyingine. Kwa sababu ile ni uvunjishaji wa sheria. Hilo inatakiwa tuwe makini, na unapoona habari kama hizo inatakiwa utoe hata taarifa kwa ngazi za juu kidogo. Ili maana hiyo inakuwa ni rushwa na hairuhusiwi katika nchi yetu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini kwa jambo hilo hapo. Ndio kama hivyo kwamba unakuta wengine wanakushawishi, unakuta kama hela, kwa sababu kama si bodaboda tuna njaa sana. Sasa ukishaona unataka hela unadanganyika, basi atakuwa makini, toa taarifa, maisha yanaendelea.
Kwa majina naitwa Haji Rajab, na kuto kudanganyika na vishawishi vya watu kama hivyo. Mtu anaweza akaja na kitu akakwambia mpe mtu fulani kura, mimi nitakupa kitu fulani. Kwa hiyo atakiwa mtu na ule msimamo wako na kiongozi unayemwamini kwako basi. Lakini rushwa inawezekana kuepukika kwa pale mtu utakapokuwa na msimamo kwamba mimi nafanya hiki hiki naacha basi.
Unashauri nini Watanzania sasa?
Kikubwa cha kuwashauri wa Tanzania ni kuwa na msimamo na maamuzi yake, kwamba mtu usidanganyike kwa kitu kampa mtu cheo. Takiwa na msimamo wako, chague kiongozi atakaye kuja kukufaa baadaye.
Kwa jina maarufu naitwa Babu Ali. Maoni yangu kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, natakiwa tuwe makini kwenye uchaguzi kwa sababu ruhusiwi kuandikisha sehemu mbili tofauti. Hapo tujitahidi tusidanganyike na nani, kwa sababu wengine wanakuja na vishawishi kutoa hela, na sisi bodaboda tuna njaa kama hivyo.
Kwa majina naitwa Bernard Charles. Kikubwa ni kwamba kuwa makini, kwa sababu katika kipindi kama hiki kunakuja watu wa aina tofauti tofauti, sawa, na wana vitu tofauti tofauti kwa ajili ya kuwadanganya Watanzania, sawa. Kikubwa ni muhusika mwenyewe anayepiga kura awe makini, ajitambue kwamba ni nini anachokifanya, aangalie kiongozi bora, sio bora kiongozi tu, bali kiongozi bora, kwa sababu kwa kipindi kama hiki kunakuwa na vitu tofauti tofauti vya kutudanganya. Kwa mfano, chama fulani au watu fulani wa chama fulani wanaweza wakaja kwa kuwadanganya vijana, sawa, aidha kwa pesa au kwa vitu tofauti tofauti kwa ajili ya kuwachagua wao. Lakini tunachotakiwa kukifanya vijana kwa sasa hivi, sawa, ni kuwa makini katika hili swala, kwa sababu pesa wanazotupa, sawa, tutazitumia kwa muda, lakini hazitokizi mahitaji yetu kwa siku zote, ila itakuja kutukosti kwa baadaye kwa kumchagua mtu ambaye ametudanganya kwa kitu kidogo, lakini atakuja kutukosti ndani ya miaka 5 au 10. Yes.
Unashauri nini Watanzania sasa?
Ushauri wangu ni kuwa makini, tusidanganyike vijana, tuwe na maamuzi sahihi, sawa, tuwe na maamuzi sahihi, tumchague yule kiongozi ambaye tunayemuona ni bora, ambaye atatufaa, sawa, katika uongozi wake na kututimizia changamoto zetu sisi wananchi.
Okay, mimi naitwa Bakari Waziri Abdalla. Kukomeshwa rushwa, yani swala hili linawezekana au haliwezekani, sababu mtu kama anakupa rushwa yake, wewe unachukua rushwa, rushwa iachu bwana, alafu unachagua kiongozi uliyomtaka wewe, sababu huyo aliyokupa rushwa akushiki mkono akwambia tia hapa saini, unaenda wewe mwenyewe. Kwa hiyo hamna hela iliyokataliwa, ila unachukua na unachagua mtu uliyomtaka kutia saini. Vijana zangu mimi ndio swala hili tunalifahamu na tunalijua, na sisi uchaguzi siku zote tunaofanya na tunajua nani tunampenda, nani mbaya, nani mzuri. Kwa hiyo mimi nikiona kama wewe mwendele wako uendi vizuri, siwezi kunipa hela yako nikaikataa, nitachukua hela lakini nitamchagua unamtaka mimi. Kwa hiyo vijana zangu wote hawa wanafahamu hilo swala.